Kila mateso yanakuja kutuharibu. Kuna nyakati nyingine mateso yanakuja kutuimarisha. Ukiwauliza watu waliofanikiwa katika maisha, wakikusimulia mateso waliopitia, unaweza wewe ukakata tamaa. Kumbe kuna nyakati tunaingia katika mateso au katika majaribu, sio kwa sababu yanakuja kutuvuruga na kutuumiza. Kuna nyakati yanatuimarisha, kuna nyakati yanatupa tahadhari, kuna nyakati yanatupa angalisho, na kuna nyakati yanatufanya tuwe imara katika imani. Abrahamu au Ibrahimu katika somo la kwanza, ni Mungu mwenyewe aliyemwambia, wewe Ibrahimu, katika umri wako huo, katika uzee wako huo, nitakupatia mwana Isaka. Na huyu mwana ama katika kizazi chako ni kizazi kitakachokuwa kimebarikiwa, na hicho kizazi kitakuwa zaidi hata ya mchanga wa baharini, maanake utapata uzao wa watu wengi. Lakini ni Mungu huyu huyu aliyempatia Ibrahimu mtoto katika uzee wake. Ni Mungu huyu huyu anamwambia Ibrahimu, mchukue mtoto wako Isaka, wende mpaka nchi nitakayokuonyesha, umtoe sadaka. Unaweza ukajiuliza, kwa nini Mungu anaruhusu majaribu? Kuna nyakati mtu anakaa chini analia, anasema kwa nini Mungu unaruhusu haya? Ndugu zangu, katika maisha kuna nyakati unaweza ukaomba ama ukatamani tu bora nife. Ipo ni wakati upo. Unaona ukigeuka huku hakuwezekaniki, ukirudi huku ni kugumu, ukienda huku ni kugumu, unaona hakuna tumaini tena la maisha, na unasema bora nife. Na kuna uwezekano humu kanisani tunaosikiliza sasa hivi kuna watu walishatamani kujiua humu, huenda, sisemi kama wapo, huenda baadaye Roho wa Bwana akamtokea akabadilisha hiyo nia. Kwa mfano, wanachukulia mfano, shekutana na binti mmoja ambaye alipata ujauzito akazaa mtoto, lakini maisha yakawa magumu. Baba yule mtoto akamkataa yule mtoto. Huyu binti ameishi maisha ya mateso, akatamani kufa na mtoto akamwacha. Lakini baada alipokutana na makansela na hivi, akarudi katika hali yake. Ipo katika maisha. Kuna nyakati ngumu ambazo unafika unasema hivi, kweli kuna Mungu? Ikifika nyakati kama hiyo katika maisha, sababu maisha yako kama wimbi, kuna wakati utapanda, kuna wakati utashuka, kuna wakati utapanda. Hakuna maisha ambayo yako straight, kwamba wewe maisha yataenda yamenyoka tu hivi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, haiwezekani. Lazima kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kupanda, kuna kushuka. Wakati wa kupanda siku zote, hata kama unatembea, mfano ukiwa unatoka hapo Kasulu kwenda mpaka maeneo ya UN kule, pale unapanda, lazima utumie energy kubwa, lazima utumie nguvu kubwa. Ni tofauti unapoteremka au ni tofauti unapopita kwenye tambarare. Kumbe maisha yanapoingia kwenye mpando ndicho kipindi ambacho unamhitaji Mungu zaidi. Na badala yake sasa tulio wengi ndio kipindi ambacho tunamsahau Mungu. That's the contrary. Ibrahimu anaingia katika jaribu hili, na anapopata hili jaribu hakujiuliza mara mbili, akaenda na mtoto wake Isaka sehemu ambayo Mungu alimwambia atamuonyesha, kwenda kumtoa sadaka. Na neno linatuambia aliponyanyua kisu chake ili kumtoa mwanaye sadaka ya kuteketezwa, Mwenyezi Mungu akamuita Ibrahimu kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe unapoingia katika changamoto na ukapokea kwa imani na ukamkaribisha Mwenyezi Mungu aingie katika changamoto hiyo, Mungu anaonyesha njia. Ndicho ambacho Ibrahimu alipata. Lakini kwenye Injili Dominika iliyopita tulikutana na Injili, tulikutana na simulizi, tulikutana na Bwana wetu Yesu Kristo akiwa jangwani anajaribiwa, akaingia katika vishawishi, shetani akaja kumjaribu Kristo. Kwa nini tunaanza Dominika tu ya kwanza ya Kwaresma, Bwana wetu Yesu Kristo anajaribiwa? Tulikuwa tunafundishwa tunapoanza safari ya imani, tunapoanza safari ya siku 40 za kufunga na kujitakasa, hapa njiani kuna kukata tamaa, hapa njiani kuna vishawishi vingi, lakini tumtumainie Mwenyezi Mungu. Na ndio maana napenda kuamini au nataka kuamini hapa kati yetu inawezekana siku ya Jumatano Majivu kuna watu waliweka nia na kufunga kusema mimi siku zote 40 sitakula chakula, lakini inawezekana Alhamisi tu au Ijumaa watu wakasema hamna, huu mziki siuwezi. Msifu Yesu Kristo. Amina. Akasema huu mziki siku 40. Kuna watu inawezekana waliishia njiani, na inawezekana kuna wengine wanajikongoja. Neno la Mwenyezi Mungu linatutia nguvu, tusikate tamaa. Vishawishi vipo katika safari ya kuendelea maisha ya kiroho, na kama ulikuwa umefunga ukakatiza, anza tena naendelea kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu. Sasa leo tunakutana na Bwana wetu Yesu Kristo, yuko mlimani na akawachukua wafuasi wake watatu, Petro, Yakobo na Yohana. Alikuwa nao 12, lakini kwa nini hawa watatu ndio alienda nao mlimani? Na kule mlimani alikwenda nao Bwana wetu Yesu Kristo akageuka sura, na neno linatuambia mavazi yake yakawa meupe, ambapo hakuna dobi duniani anaweza kuyafanya vile. Palipo na utukufu lazima kuwepo na uvumilivu wa mateso. Bwana wetu Yesu Kristo alitaka kuwafundisha nini hawa mitume? Au anatufundisha nini sisi waamini wa hapa sasa hivi tunaolisikiliza neno la Mwenyezi Mungu? Mkikumbuka, Petro ndiye baba mtakatifu wa kwanza katika orodha ya baba watakatifu. Petro ndiye wa kwanza, na Yesu alimwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Kumbe alimchukua kwenda kumuimarisha imani kwamba mimi baada ya muda nitateswa, nitakufa na nitakufa kifo cha aibu. Msalaba ulikuwa unatumika kwa ajili ya wanyang'anyi. Msalaba ni kifo cha aibu. Lakini katika hayo yote msikate tamaa, kuna utukufu. Ndio maana Yesu akageuka sura na neno la Mungu likawaambia, huyo ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Wakaimarika. Na ndio maana huwa napenda kuwaambia watu, kanisa letu Katoliki pamoja na vurugu zote zitakazokuja haliwezi kuanguka, kwa sababu Kristo mwenyewe alimwambia Petro, wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na kanisa haliwezi kuanguka, litaingia kwenye mawimbi, misukosuko, lakini haliwezi kuanguka. Na pia alikwenda na Yakobo. Kwa nini alikwenda na Yakobo? Yakobo ndiye mtume wa kwanza kufa katika wale 12, ndiye aliyekuwa wa kwanza kufa. Alienda kujengwa matumaini. Pamoja na kwamba utakufa, tumaini kuna ufufuko. Pamoja na kwamba tuko katika mateso, tunaamini mateso hayadumu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Ndugu zangu, mahangaiko, mateso huwa hayadumu, ni ya muda mfupi. Pamoja na kwamba unaingia katika mawimbi mbalimbali, kila mmoja na ugumu wake wa maisha, Amini hili kwamba hayadumu. Mateso hayadumu, isipokuwa yale mateso unayapokeaje? Kwa imani na matumaini, kwamba unatumaini kwamba pamoja niko katika haya mateso na haya mahangaiko, lakini natumaini Mungu wangu yupo na anaishi. Yakobo akapewa matumaini. Na pia alienda na Yohane. Kwa nini alienda na Yohane? Yohane ndio mtume ambaye Bwana wetu Yesu Kristo msalabani alimkabidhi mama, akasema, mwana tazama mama yako, mama tazama mwanao. Akapewa moyo wa upendo. Na ndio maana sasa siku ya leo tunaimarishwa katika imani, matumaini na mapendo. Tuko katika kipindi cha mfungo, tupo katika kipindi cha tafakari, tupo katika kipindi cha kujitoa, cha kujitesa na kuutesa mwili, cha kujifungia tamaa mbalimbali, lakini tunatumaini kwa imani tulionayo, tunatumaini baada ya haya mateso kuna utukufu unakuja. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu zangu, shetani anatumia vitu tunavyovipenda, na sadaka, tunatoa sadaka kwa vitu tunavyovipenda. Ibrahimu anajaribiwa kwa mtoto wake, hakuna asiyempenda mtoto wake. Kumbe utaona shetani anatumia vitu tunavyovipenda kutujaribu. Vitu ni vingi sana. Anaweza kukujaribu kwenye fedha, anaweza kukujaribu kwenye mali, anaweza kujaribu kwa mke wako, anaweza kujaribu kwa mume wako, anaweza kujaribu kwa chochote kile. Kumbe katika kipindi hiki tujifunze kujikania vitu tunavyovipenda. Kuna wale wenzangu na mimi hawawezi wakalala bila kunywa bia. Kipindi hiki funga. Kuna wale wenzangu na mimi hawawezi wakalala bila kukaa highway. Kipindi hichi funga. Tutashangaa muumini Mkatoliki, kipindi hiki ndio sherehe zimepamba moto, tutakushangaa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kuna mtu mmoja nilienda Legio Kwizera, akauliza swali. Tunakushukuru sana Baba Padri kwa maelekezo na mafundisho mazuri uliyotoa kipindi cha Kwaresma. Lakini naomba kuuliza, hivi kipindi hiki cha Kwaresma mimi na mke wangu tunafunga tendo la ndoa? Wewe ungemjibu? Aliuliza bwana mmoja kutoka, sio alikuwa ni Lulenge yule, Lulenge au Rubondo. Nikafanya hivi mic kwanza, nikacheka pembeni, alafu nikarudisha mic. Nikamwambia tendo la ndoa la baba na mama sio kitu cha starehe. Kwa hiyo hatufungi. Kwa hiyo wewe ambaye unamwambia mama Kwaresma, hakuna Kwaresma.